Tunashukuru. Haya ni maamuzi ambayo nadhani watoto walisikia, ilitokea wiki takriban kama wiki moja iliyopita, ambapo mzee alikuwa na Profesa Lumumba na kukutana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, wakafanya mazungumzo, wakakubaliana na wakapeana mkono, na mzee akasema nimerudi nyumbani. Basi nasi kama familia tukasema tunaheshimu haya maamuzi, basi ndio maana tuko hapa pamoja leo kushirikiana kumpokea nyumbani kijijini. Ndio.
Okay, lakini kwa nini awali wakati anapokelewa haukuwepo kabisa? Kwa sababu inadaiwa kwamba familia lazima ingekuwepo, mama, watoto, kama ilivyokuwa mwanzo ilivyokuwa Chadema.
Sio kweli, yani sio kweli kwa maana kwamba hatukubariki haya mazungumzo, lakini nadhani mazungumzo haya yalikuwa kati ya watu kidogo wakubwa wawili. Kwa nadhani Mheshimiwa Rais wakati anataka kuongea na mzee ilibidi waongee wao wawili kwanza, alafu mazungumzo ya familia yalikuwa ameshafanyika na akafanyika baada ya hapo. Kwa haikuwa na shida yote. Ndio maana kama leo mama yupo, mimi nipo na familia yote nzima ipo leo. Ni mzee, siasa za mzee au jinsi ambavyo maisha ya mzee na familia tunavyoishi, hatutofautishi vyama, jinsi ya kuishi kwenye jamii. Kwa hiyo tumeishi kwenye Chadema, marafiki wetu wa CCM walibakia kuwa wale wale, na leo tuko tumeingia kwenye CCM, marafiki wetu wa Chadema watabakia kuwa wale wale. Marafiki ni wale kwenye jamii, tunaishi hivyo vizuri tu, haina shida yote.
Tuendelea kushirikiana labda pengine na Chadema kama watahitaji msaada wenu kwa namna moja au nyingine, au ndo rasmi sasa?
Tutashirikiana na Chadema kama marafiki, maana kwamba individuals, lakini nadhani sio kitaasisi tena. Ukisema kama tunashirikiana kama taasisi nitakuwa nakosea, lakini marafiki ambao niliwajenga kupitia Chadema, kwa kweli sitasema kwamba leo ndio mwisho kukutana nao.
Ulizunguka kwenye kampeni wakati wa kumnadi aliyekuwa mgombea wa Chadema kule Monduli. Sasa yeye ndo alikuwa mshindi wa pili. Huoni kwamba labda pengine mtawavunja moyo wale wapiga kura, na sasa hivi mnarudi tena kwenda kuambia kwamba mmerudi CCM? Huoni kwamba labda mtakuwa hamueleweki?
Nadhani ndio msingi wa mapokezi ya leo kwamba maamuzi tunapofanya, watu ambao uliwaaminisha mambo fulani, basi leo unakuja unawaambia kwa nini ulifanya haya maamuzi, alafu unaamini kwamba baada ya muda nao wataelewa. Ndio.
Sasa Fred, msimamo wako uko wapi? Manake kama baba amerudi CCM na wewe unarudi CCM kuliko?
Nadhani shati nilovaa inaonekana kabisa. Ukiulizia maisha, maanake ni jinsi unavyoishi na jamii inayokuzunguka. Jamii inayotuzunguka tumeishi nayo vizuri tukiwa CCM mwanzoni, tulivyoenda Chadema, marafiki wetu wamekuwa wale wale siku zote, tumekaa nao. Sikuwahi kuwatenga rafiki wangu wa CCM siku hata moja. Kwa hata leo nimekuja CCM, marafiki zangu wa Chadema pia wataendelea kuwa wale wale.
Okay, kuna ile ambalo lilikuwa linasemwa sana kwamba mzee amekuwa akibanwa sana kwenye baadhi ya vitu vyake pamoja na nyie, kwa ndio maana sababu ya msingi iliwapelekea sasa muhamie CCM mpumzike ili hizi kadhia zisiwepo. Lina ukweli?
Sasa unajua kwenye siasa mambo mengi tu yatasemwa. Kwa hiyo ni mtu mwenyewe tu kama busara zako kuamua kuchuja, lakini ndio maana kuna mkutano leo, basi mzee.